Upande wa uandishi wa habari na upande wetu kama chama cha walipa kodi Tanzania. Lakini yote haya yanafanyika kwa juhudi ambazo tunaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anachokifanyia taifa hili kwa kusukuma gurudumu la maendeleo ili tutoke kwenye uchumi wakati wa ngazi ya chini tupande ili tuende kwenye uchumi wa juu kabisa kama nchi ya Tanzania. Na ukweli ni kwamba jitihada anazoonyesha huyu mwanamama, huyu mama yetu Mheshimiwa Dr. Suluhu ametuthibitishia kwamba uongozi wake umedhamiria kabisa kukomboa nchi hii kutoka kwenye uchumi duni na kwenda kwenye uchumi halisia ambao ni uchumi wa kati wa juu kama ikiwezekana. Sisi kama chama cha walipa kodi Tanzania tuliona kwamba ni vyema tuangalie maeneo ambayo yanahitaji kusaidiwa kwa pamoja, tuweze kufanya nini, kujumuisha nguvu zetu ili tuweze kusaidia kwa kupeleka mawazo mapya, kuja na mbinu mpya za kuweza kuboresha upatikanaji na ukusanyaji wa kodi za taifa. Tunavyoelewa kwamba taifa letu hili haliwezi kuendelezwa na watu kutoka nje. Watu kutoka nje wanakuja kwa ajili ya kuchuma ili nao waweze kuendeleza maeneo yao walikotoka. Wanapokuja kwetu wanakuja sababu ya nini? Ya fursa tulizo nazo. Na hizi fursa zinahitaji serikali iweze kunufaika nazo kwa upande wa nini? Wa makusanyo ya kodi. Sasa kodi hii je, inalipwa na watu wangapi nchini kwetu hapa? Takwimu ambayo siwezi kuthibitisha, lakini takwimu ambayo inasikika inasemeka ni kwamba walipa kodi waliosajiliwa rasmi hapa nchini hawajafika milioni ngapi? Milioni 10. Kama kweli ndivyo hivyo, na nchi ina wakazi milioni 61, ina maana kwamba bado kuna pengo kubwa sana la watu wenye kuweza kulipa kodi ambao hawajaorodheshwa rasmi katika mifumo ya ulipaji kodi rasmi. Mifano iko mingi, lakini kwa kuwa leo ni utambulisho tu wa chombo chetu hichi, ningependa kujikita kwenye maeneo ambayo naona kwamba ni muhimu tuweze kuyawekea mkazo au serikali iweze kuwekea mkazo ili hatimaye ilete matokeo chanya kwa taifa letu na kuweza kumpaisha zaidi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na serikali yake wakisaidiana na viongozi wa ngazi mbalimbali. Eneo kubwa ambalo tunaona la kwanza kwamba kuna udhaifu au kuna mapungufu ni uwezo wa hawa walipa kodi kielimu ya kodi bado haijawafikia watu wengi, na matokeo yake swala la kodi limekuwa kama ni ugomvi baina ya mamlaka inayosimamia kukusanya kodi na hao ambao wanatarajiwa kulipa kodi, kwa sababu ukiongea na asilimia kubwa ya walipa kodi utasikia malalamiko yao na manunguniko yao kwamba viwango vya kodi viko juu. Utasikia malalamiko yao kwamba mfumo ya kukusanya kodi imekaa kisomi mno kiasi ambacho haimwezeshi kila mmoja kuweza kufanya nini, kutumia mifumo hiyo kulipa kodi stahiki, kwa sababu inataka uwe na mahesabu ambayo yamepitishwa au yamekaguliwa na wakaguzi wa mahesabu, uwe na mahesabu ambayo yanathibitishwa na nini na risiti ambazo zinatokana na nini na mashine ya EFD. Lakini je, uwezo huo hao walipa kodi wanao? Tulipoona kwamba jambo hilo linaleta ukakasi wa kupunguza utekelezaji wa ukusanyaji wa kodi, tumeona kwamba sisi kama wanachama chini ya chama chetu cha Taxpayers Association of Tanzania au TATA tuweze kutengeneza jukwaa la kielektroniki itakayowasaidia hao walipa kodi wasiokuwa na uwezo. Kwa mfano, mtu ana duka Tandika, Ana kiduka wala sio duka, lakini anafanya biashara na uchumi, inabidi alipe kodi, kwa sababu bila kufanya kulipa kodi hawezi kupata leseni. Lakini atafanyaje online, eh? Atapelekaje, ataombaje mapato yake kwa kutumia njia ya mtandao ili aweze kupata nini, kuna cheti kinachoitwa tax clearance certificate. Kwa hiyo tumeona kwamba badala ya kuwaachia watu wahangaike, sisi kama TATA tuweze kuandaa nafasi ya kuwasaidia hao wanachama wetu kupitia kwetu waweze kuwasiliana na mifumo ya TRA ili waweze kupata huduma kwa haraka na huduma stahiki na ambayo ina uhakika kwamba ndivyo inavyostahili kufanyika kitaaluma, kwa sababu wataalamu kama hao tunao hapa nchini, wanasomeshwa na serikali, lakini hatimaye hawawezi kuajiriwa wote na mamlaka rasmi za serikali kama TRA au halmashauri ya nini ya miji ama halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo sisi kama TATA tuna jukwaa ambayo tunatengeneza kwamba hao watu wabobezi wa upande wa kodi, wabobezi upande wa sheria za kodi, wabobezi upande wa nini ukaguzi wa mahesabu, watakuwa wanatoa huduma kwa wanachama wa TATA kwa kupitia mitandao hapo tutakapokuwa tumepata ruhusa rasmi kutoka TRA ili huduma hizo ziweze kufikishwa TRA kwa uwepesi na pia iweze kuwa na taarifa ambazo ni sahihi. Kwa kufanya hivyo, tunaona kwamba tutakuwa tumepanua uwigo wa walipa kodi, na unapopanua uwigo wa walipa kodi, ina maana ongezeko linatokea la nini, la kodi, makusanyo ya kodi. Na ongezeko likitokea, ina maana hata serikali inaweza kufikia kwenye maamuzi ya kupunguza vile viwango vya kodi ili kodi tunayolipa iwe ni kodi ambayo ni stahiki na kodi ambayo mtu anaweza kumudu, kulikoni hali halisi tulionayo sasa hivi ambayo kodi ziko kwa viwango vya juu sana. Tumeona kazi ambazo anafanya serikali inafanya zikisimamiwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kazi ya kujenga miundombinu ambayo ni miradi ya mikakati mikubwa na anazisimamia na zinafanywa kutumia fedha za ndani, ikimaanisha kodi ambazo tunalipa sisi Watanzania. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania tuweze kufanya nini? Tuweze kusaidia na kujiunga naye, tuweze kuchangia kulipa kodi stahiki. Lakini zaidi ya hiyo, kingine ambacho tumeona kwamba ni vizuri tuizungumzie kwa leo ni aina za kodi ambazo zinalipwa. Kwa mfano, ukiwa wewe ni mlaji wa bidhaa inayotengenezwa nje ya nchi, tunaagiza sukari kutoka nje, tunaagiza mchele kutoka nje, tunaagiza vyakula ambavyo lazima viliwe na watu mpaka huko chini. Lakini huyu anayeagiza ni mfanyabiashara mkubwa au wakati. Zikifika bandarini au kwenye mpaka wa nchi yetu na nchi zingine, inabidi zilipiwe kodi ambayo inaitwa kodi la ongezeko la thamani. Ukilipia kodi la ongezeko la thamani, huyu anayeingiza atakwenda kuiuza kwa mtu mwingine wakati ambaye anaitwa mtu muuzaji wa jumla. Huyu muuzaji wa jumla sheria inamruhusu na yeye kufanya nini? Kuongeza, kumlipa huyu aliyeingiza kodi ya ongezeko la thamani. Lakini mwisho wa siku hii kodi ya ongezeko la thamani inaishia kwa mlaji. Sasa mlaji wa sukari ni nani? Mlaji wa mchele ni nani? Mlaji wa mafuta ya kupikia ni nani? Kama sio mwanakijiji yule ambaye hana njia yoyote ile ya kuweza kuiomba tena arudishiwe, kama hawa wengine wa katikati wanavyoomba warudishiwe kutokana na nini? Na manunuzi wanayoyafanya. Sasa haya yote yanataka elimu na tuweze kuiangalia kama inawezekana basi ipunguze. Lakini ukipunguza, serikali itajiendeshaje? Serikali inaweza kujiendesha kama tukawa walipa kodi, tukiwa walipa kodi wengi. Kwa hiyo eneo hilo pia tumeona kwamba ni muhimu tuweze kufanya nini? Tuweze kulizungumzia kama TATA na kushauriana na serikali ili tuweze kuona kama kuna uwezekano kuweza kuboresha.
Kwa hiyo kwa mtizamo wetu sisi kama TATA tunaona kwamba uwepo wetu kati ya jamii na ushikamano wetu na Mamlaka ya Mapato Tanzania itatuwezesha kupaisha uchumi wa nchi hii kutoka hapa ilipo kwa haraka zaidi kwenda kwenye ngazi ya juu kama mama yetu Mheshimiwa Rais anavyosisitiza.